Kule. Kama na wewe Bwana ni mchungaji wako, simama uimbe na mimi. Haleluya.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malisho majani mabichi, Bwana wangu Yesu, yeye hunilaza mimi kando ya maji ya utulivu, kwenye uvuli wa mauti. Sitaogopa chochote, maana Yesu yu upande wangu mimi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malisho majani mabichi, Bwana wangu Yesu, yeye hunilaza mimi kando ya maji ya utulivu, kwenye uvuli wa mauti. Sitaogopa chochote, maana Yesu yu upande wangu mimi.
Ongeza shangwe kwa Yesu.
Watesi walipoinuka ili wanile nyama yangu, walijikwaa wote na kuanguka chini, akainuliwa Yesu. Namshukuru Mungu wangu aliyeniokoa mimi, namtumikia daima, maana Yesu yu upande wangu mimi. Watesi walipoinuka ili wanile nyama yangu,
Tuhubiri watu waokoke. Lazima tutangaze wema wa Bwana. Tuko huru, tuko huru, tuko huru. Utahubiri au utakaa chini? Simama mahali uko.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu tumshangilie tena Bwana Yesu. Jamani, tumewekwa huru. Geukie jirani yako mwambie umewekwa huru. Ndani ya AGGCI tumewekwa huru. Mbele yenu hapa nina fomu itakuwa inapita, itawapasa wajaze wachungaji na wamama wachungaji wote na maaskofu. Haihusiani na
Kaa kama watu wa amani. Bwana Yesu asifiwe tena. Kulingana na muda wetu si rafiki, sasa tuko nje ya ratiba, inabidi tuende haraka kidogo ili tufikie mambo yote kama ilivyokusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama nilivyotambulishwa ni katibu mkuu wa AGGCI Dr. Robert Ngai. Ni ombe moja kwa moja kukushukuru ambaye umeshafika katika hafla hii ama ibada hii maalum ya kumshukuru Mungu na yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pole na hongera kwa utayari wa safari yako kutoka mbali ulikotokea. Nikukaribishe karibu katika ibada hii njema sasa ya kumbariki ama kumshukuru Mungu. Tukio linalofuata kwa sasa hivi ni utambulisho. Utambulisho kwa haraka haraka nitafanya utambulisho. Nitaanza na kanda. Watu watasimama na kupunga mikono kwenye eneo la kanda yao, nitakuwa nimesha isema, na kisha baadaye nitaenda kwa wageni waliotufikia, nitaenda kwenye kurugenzi na kadhalika mpaka nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kwa maombi, naamini hivyo, na Mungu yuko katikati yetu. Sasa moja kwa moja kwa habari ya utambulisho, nianze kuwainua watumishi wa Mungu, askofu wa kanda na wajumbe wote waliotoka kanda ya Ziwa Mashariki. Tafadhali popote ulipo, hebu simama na upunge mikono na vigelegele. Asante. Hiyo ni kutoka kanda ya Ziwa Mashariki, Mwanza, Musoma, Bariadi, Kahama huko. Asante sana wajumbe. Wajumbe kutoka kanda ya Ziwa Magharibi, Geita, Kagera na kwingineko huko, karibuni. Haleluya. Asante sana. Moja kwa moja niende kanda ya Mashariki na Kusini, Dar es Salaam, Morogoro mpaka Zanzibar kule. Watumishi wa Mungu karibu msimame, sisi tunapokea kwa makofi na vigelegele. Na askofu ameshasimama pale. Asante sana. Mungu abariki. Mungu za juu, kusini mashariki, Iringa huko, Mufindi na kwingineko. Karibu, karibu msimame. Makofi tuwapokee kwa vigelegele. Asante sana. Yes, asante mno. Niende moja kwa moja kanda ya nyanda za juu, magharibi, Sumbawanga kule kwa Baba Mwambete kule. Mko wapi hao watu? Simameni tuwapokee kwa makofi. Nao hao, haleluya, asante sana.
Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Niende moja kwa moja, hii inaitwa kanda ya magharibi, Tabora, Kigoma na kwingineko. Karibuni watu wa Tabora, Kigoma, kanda ya magharibi. Hao wapo kina Mgunda, Makala, Kaswiza, baba, sante, Mungu awabariki sana. Na moja kwa moja niende mpaka kanda ya kaskazini, Arusha, Moshi, mji wa kitalii huo, hao hapo. Asante sana. Ehe. Asante, Mungu awabariki sana. Moja kwa moja nimalizie sasa na wenyeji wetu kanda ya nyanda za juu kusini kati, hapa tulipo Mbeya. Watumishi wa Mungu, karibuni wote, karibuni. Wow, wow. Niombe hata kama tu wewe ni mtu wa Mbeya, sio mchungaji, lakini ni mtu hapa Mbeya, simama tuupambe ukumbi wetu. Makofi na vigelegele, haleluya. Mbeya hiyo bwana, haleluya. Mbeya. Kisikia Mbeya ndio hiyo. Kwenye mchele mzuri. Bila shaka na sisi tutaondoka nao hata kilo mbili mbili, haleluya. Sana na muda. Moja kwa moja tunao wageni wetu wametufikia. Tuna msafara kutoka makanisa yetu yaliyoko nchini Malawi, ni nje ya Tanzania. Tunao hapa, tunao wageni wetu kutoka nje ya nchi, na kama mlivyosikia tangazo la katibu wa kanda, kuna kwaya hazijafika, kulikuwa na changamoto ya usafiri, lakini watafika hivi punde, na tutaangalia uwezekano katikati mle tutawapa nafasi walau waimbe hata wimbo moja moja. Wametoka mbali, wasirudi hivi bila kazi, madam watakuwa wameshafika, na pamoja watumishi waliotoka kanda ya kati kule na Iringa wakifika tutawapa hiyo nafasi. Kwa hiyo kipekee, kwa heshima kabisa, niombe basi kutambua uwepo wa wageni wetu kutoka Malawi, Baba Askofu Mkuu na msafara wako. Basi hamtasimama tu kupunga mkono, lakini mtasalimia walau hata kwa neno moja tu, anaitwa nani, alafu itapendeza, atakuwa anamaliza hivyo, na baada ya hapo watakuwa na uwezekano wa kuweza kurudi mapema, kwani kuna shughuli ambayo inawalazimu wawahi kuondoka. Kwa hiyo kiongozi, nikukaribishe tafadhali, karibu. Sijui kama kuna wireless microphone nyingine, kuna mic nyingine ambayo tunaweza kupata tafadhali. Asante, niombe kama ipo. Najua mkalimani utakuwepo, si ndio? Yes. Tafadhali. Yes. Are you okay? Yes. Yes. Asante. Basi nikukaribishe tafadhali, karibu. Karibu. Makofi kwa mgeni wetu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu toka nchini Malawi, yuko mahali hapa na msafara wake wa kusalimie, na baada ya hawa tutakuwa na mgeni mwingine kutoka Zambia atakusalimia hivyo. Baba tafadhali, karibu sana.
Haleluya.
Haleluya.
Ndiyankhula tachoka ku Malawi,
Tumetoka Malawi,
timayankhula Chichewa ndi Chizungu,
tunaongea Kichewa na Kizungu na Kiingereza.
koma pano ndiyankhule Chichewa kuti anzanga ndimasulire bwino.
Hapa nitaongea Kichewa ili mwenzangu nitafsirie vizuri.
Tikubweretsa moni ochokera ku Malawi.
Tumeleta salamu toka Malawi.
Ife ndi abale anu ndithu,
Sisi ni ndugu yenu kweli kabisa.
tinali limodzi kuchokera ku EAG,
Tulikuwa pamoja kutoka kwenye kanisa la EAG.
tinachita register ku Malawi 200
Tulisajili kanisa mwaka 2000 na 2000, mwaka 2000.
Ndipo tayenda kuchokera 201 mpaka na 204.
Tumetembea toka mwaka 2001 mpaka 2004.
Mpingo umayenda bwinobwino.
Kanisa lilikuwa likienda vizuri,
Kena tinakumana ndi zovuta zina
lakini tukakutana matatizo fulani
zimene zinapangisa kunena kuti pakhale kugawikana,
ambayo matatizo yalisababisha mgawanyiko
kukhala Ebenezer Evangelistic Assemblies of God
kuwa kanisa la Ebenezer Evangelistic Assemblies of God
ndi Evangelistic Assemblies of God
na EAG
imene ife tinachita register.
ambayo sisi tulisajili serikalini.
Takhala 12 years, zaka 12.
Tumekuwa miaka 12.